Jambo dogo hilo. Yaani wewe unachukulia poa kiongozi ambaye unaongoza wa Tanzania, mashabiki wa klabu ya Simba zaidi ya 40,000. Leo unatuambia hujui makosa yako. Shame on you. Shame on you. Leo wewe kiongozi kweli mwenye weledi na maarifa utuambia hujui makosa yako.
Kamwambia mumwambie sasa.
Ndio hii namwambia kwamba shame on him.
Zungumze mengi ya kimichezo. Niko na shabiki kindakindaki wa wekundu wa Msimbazi Simba, Dr. Mo, mzee wa za Cuba, na hapa leo anakwenda kutujuza kile ambacho kimejiri huko kunako klabu yake, lakini pia hata kwenye tetesi za usajili anazo nyingi ambazo yeye anazifahamu. Dr. Mo, uko poa?
Niko poa, niambie.
Ulikuwa Kigoma, ulikuwa wapi?
Nilikuwa mkoani.
Ulikuwa mkoani. Nimepiga sana simu, naambiwa mimi sipo Dar es Salaam.
Nilikuwa niko nje ya mkoa kidogo, nilikwenda kupumzika. Huwa ni kawaida yangu. Kila msimu ukiisha huwa najipaka muda wa mapumziko.
Ndio.
Na klabu pia ikienda pre-season na mimi huwa nakwenda mapumziko kidogo ili nikirudi sasa nirudi na nguvu mpya na hali mpya.
Dr. Mo, tuanzie hapa. Juzi jana kuna vitu vinaendelea katika klabu yenu ya Simba, ikisemekana kwamba kuna kikao ambacho kinahusisha Mo kwa maana mdhamini mkuu ama tunasema mwekezaji katika klabu yenu Mo Dewji pamoja na uongozi wa Simba wakiwepo mwenyekiti wenu Mangungu, wakiwa wanajadili mambo kutokana na mwenendo wa timu inavyokwenda, mmekosa kombe hata moja, lakini watu wanajiuliza hawa wamejadili nini, huku Ahmed Ally yeye akiwa ameposti tu kwamba majadiliano ni kuhusiana na mwenendo wa timu na jinsi ambavyo tutakuja msimu ujao. Za Cuba, Dr. Mo, hauna ambacho amekipata Watanzania wakakijua kilichojadiliwa mule ndani?
Kwanza ni mwenendo mzima wa klabu kwa msimu mzima walikuwa jadili, lakini pili mwekezaji ambaye ni mwenyekiti wa bodi ya kurugenzi na rais wa heshima wa klabu ya Simba Mohamed Dewji Mo amewaomba Simba ripoti ya mapato matumizi waweke mezani, na ripoti hiyo za Cuba haijatolewa mpaka dakika hii mezani. Maana yake anataka kujua upigaji upo wapi, kwa sababu yeye kama mdhamini anatoa hela hazifanyi kazi kama vile ambavyo zimeelekezwa. Kama mnavyosikia wachezaji walikuwa wanadai mishahara, walikuwa wanadai posho kabla ya kuelekea kwenye mechi ya mwisho ya maamuzi ya Simba dhidi ya Yanga, na hatimaye wakacheza wakiwa na swaumu. Jambo ambalo lilikuwa sio halina afya kwenye mpira wetu wa Simba. Kwa hiyo akataka hiyo ripoti mapato matumizi. Lakini jambo lingine ni performance ya wachezaji moja moja, na kuna majina ya pendekezo zaidi ya 9 mpaka majina 14 ambayo anatakiwa katwe kuelekea msimu ujao. Kwa hiyo niseme sore kwa wachezaji hao, watakuwa hawamo kwenye kikosi cha Simba kuelekea msimu ujao. Lakini 4 ni mabadiliko ya kamati ya usajili.
Mabadiliko
Imeonekana imeshindwa na imeferi kufanya kazi, kwa sababu ndani ya misimu minne imesajili wachezaji karibia wachezaji wengi na imeacha wachezaji 54. Maana yake kila mwaka tunawasi na kuacha wachezaji zaidi ya 10 plus. Kwa misimu minne ni wachezaji 54 wameachwa. Kwa hiyo unaona inatoa picha kwamba wameferi pakubwa. Kwa hiyo imevunjwa ile kamati rasmi. Imeshavunjwa ile kamati rasmi. Kwa hiyo kama imevunjwa maana yake haitufai. Unaelewa?
ndio yamejadiliwa.
Hao ndio mambo ambayo
Sasa kabla hujaendelea kwenye hayo mambo ambayo yamejadiliwa na hiki ambacho kinasikia pia watu wakisema kwamba inasemekana na Mangungu pia kama mwekezaji wenu naye anamtilia mashaka hivi, ni kweli hayo?
Mangungu ameanza kutengeneza makundi yake. Kuna watu wameanza kuwatengeneza makundi yake, anakutana na wenye viti wa Dar es Salaam.
Yeye mwenyewe
Alafu tumwambie tu mwenyekiti, Simba sio ya Dar es Salaam. Simba ni ya nchi nzima. Klabu ya Simba ina wenye viti wa mikoa, wa wilaya, pamoja na wenye viti wa matawi nchi nzima. Sasa leo hii unapokutana na wenye viti wa matawi wachache wa upande wa Dar es Salaam peke yake na kuwalisha sumu kwamba mwekezaji hatoi hela na kusema wewe na mwekezaji mwingine unaweza kumleta Simba. Mbona unamficha ficha mwekezaji? Unamficha ficha, imekuwa ni biashara magendo.
Na huyu ni mwenyekiti wenu unasema hivi.
Kwa hiyo anajaribu kutuchonganisha mashabiki wa klabu ya Simba wanachama na mwekezaji wetu, kuambia wanachama baadhi ya wenye viti na matawi kwamba mwekezaji hatoi hela. Sio kweli, ni uongo. Mwekezaji Mohamed Dewji Mo atoa hela nyingi sana za kuhudumia klabu ya Simba. Sisi tunajua, ila zile hela hazifiki kwa walengwa, zinaishia mikononi mwa watu. Upigaji umekuwa mkubwa pale Simba, hatuwezi kufanikiwa. Kwa hiyo viongozi wa aina hiyo, sisi Simba pale hawatufai hata kidogo. Watoke madarakani, watupishe, tubaki na Simba mpya, Simba safi ambayo Watakaokuja watakuja kwa ajili ya kuipigania maslahi ya klabu ya Simba, sio maslahi ya matumbo yao. Watakaokuja watakuwa ni viongozi wenye maono na vision kubwa, wenye ari na mwamko mpya wa kukimbiza gurudumu la mafanikio ya klabu ya Simba, na sio hawa ambao wapo wamelala usingizi wa pono miaka 4 hatuna ubingwa. Tunafungwa na Yanga mara 5 mfululizo. Leo tunaitwa Viola mtaani. Wewe unapenda sisi tuitwa Viola mtaani?
Mimi mwenyewe nasikia kama hivi.
Sasa hatuwezi kuwa na viongozi wa design hii. Bodi na wajumbe wake wameshindwa kuipa klabu ya Simba kufikia matakwa ya klabu ya Simba, kufikia malengo ya klabu ya Simba. Haipaswi kuwepo wale wajumbe wote tuwachagua wote, wale wote wanatakiwa wajiuzuru. Paprasi mwenyekiti wa klabu ya Simba anatakiwa atoke madarakani, akae pembeni, aje mwenyekiti mpya mwenye ari mpya, mwenye nguvu mpya, mwenye maono, mwenye weledi, mwenye mapenzi na wanachama wake, mwenye mapenzi na watu wanaoongoza. Sio mwenyekiti tunamuuliza jambo atujibu kauli ambazo sio za kistaarabu.
Kwa hiyo Dr. Mo,
Hatuwezi kuwa kiongozi ambaye hatugawa. Klabu ya Simba tumegawanyika. Wana Simba tumpige vita kiongozi ambaye hatugawa. Amekiuka kauli mbiu na moto wa klabu ya Simba. Simba nguvu moja, leo Simba haipo. Hii nguvu moja wanayo Yanga, sio Simba. Kuanzia kwenye uongozi mpaka kwa wanachama tumegawanywa, tumeparaganyika. Kila mwanachama anaongea lake, kila shabiki anaongea lake, kila kiongozi anafanya lake, kila kiongozi anaamua cha kwake. Ndio Simba hiyo brother. Na you can't success kwa mfumo huu hatuwezi kufanikiwa. Ili tufanikiwe tunatakiwa tupate reforms, tupate mabadiliko ya kweli ndani ya klabu ya Simba, ndani ya uongozi, ndani ya bodi ya kugenza klabu ya Simba. Watu wasiwepo wale wale, watu wasiwepo wale wale, wasiwepo wale wale. Mwelekeze aje. Watu wasiwepo wale wale. Unaona vizuri? Wasiwe ni watu ambao kazi yao ni kusinzia tu. Watu wa ndio, ndio, ndio. Tunahitaji watu watoe challenge, watu wa kureason, watu wenye uchungu wa kuipeleka Simba.
lakini Dr. Mo, kuna kingine pia nilikuwa nasikia kwenye hili ambalo pia mnalalamikia kwamba inaposemekana labda sababu kubwa wanavyoona mambo yanakuwa yanasheki kwenye klabu yenu ni kutokana kuna sauti mbili, kwa maana kuna sauti ya mwekezaji then kuna sauti ya wanachama. Ukiangalia kule kwa watani zenu Young Africans iko sauti moja tu ya engineer, kwamba akizungumza engineer wamezungumza wanachama, amezungumza tajiri wao GSM. Nyie akizungumza Mangungu bado kauli yake inabidi ichujwe tena ikasikizwe na try again, ndio huyo ambaye ndo amewekwa na Mo Dewji. Hiki ndio miongoni mwa kitu ambacho pia inasemekana pia kinapelekea baadhi ya mambo yenu kushindikana, Dr. Mo.
Vikao vimekuwa ni vingi, hata kuna usajili huwa tunafeli baadhi ya usajili kwa sababu ya vikao vinakuwa ni vingi. Yaani jambo la kuamua mara moja likaisha. Sasa haliamuliwi mara moja, inaamuliwa na watu wengi,
Ipite kwa Mangungu
ipite kwa hapa kwa hapa vikao. Mimi ninakupa mfano. Stephane Aziz, sisi ni wa kwanza kumuona, ni wa kwanza, lakini vikao vingi vya kuamua kumsajili Stephane Aziz ndani ya klabu ya Simba. Yanga wakaona potential player like that, wakaplace hela yao kwa mfuko wa shati, sio vikao. Ni kwa Hersi, GSM atoa hela, maamuzi yakafanyika. Wakatuwaya Aziz Ki. Understand? Vikao vinakuwa vingi, 120. Vya nini? Leo kuna mchezaji tunamtaka Faisal Salum. Mpaka leo maamuzi bado. Watu wanajishauri shauri tu, sijui nitoe hela, sijui nifanye. Hatuwezi kufanikiwa.
Na katika yale mengi ambayo pia yamejadiliwa,
Sasa mfumo wa uongozi wa klabu ya Simba wote una shida.
mfumo mzima.
Hata katiba tulionao sisi sio katiba ambayo inaendana na wakati uliopo. Wana Simba tuikatai katiba, imetufunga minyororo. Kwa mfano, ukisoma matakwa ya katiba ya Simba inavyosema namna kuiwajibisha bodi au kumwajibisha mwenyekiti wa klabu ni kupitia mkutano mkuu. Mkutano huo mkuu mnauhitaji. Ibara ya 23 kipengele cha kwanza ya klabu ya Simba inasema kama wanachama wa klabu ya Simba watahitaji mkutano mkuu, wanapaswa wakusanye saini 1000 za wanachama nchi nzima wanaoridhia mkutano huo mkuu wakiwa na ajenda muhimu.
Baada ya saini hizo waandike barua kwenye bodi ya wakurugenzi kupitia mkurugenzi wa wanachama, barua ya kutaka mkutano mkuu wa dharura. Bodi ikipitia hizo ajenda zao ikahakiki majina hao wanachama kama ni hai, inaweza ikaitisha mkutano mkuu kama inaona inabidi. Unanielewa? Hivi leo uandikie watu ambao wanataka wajitoe madarakani, watoe madarakani, ndio uandikie hao watu waitishe mkutano mkuu, wataitisha?
Hawakubali.
Maana yake katiba ya Simba imetufunga minyororo. Ni katiba ambayo tunatakiwa ifanyiwe amendment, ifanyiwe reforms. Na ndio maana hata ukimsikiza mwenyekiti wetu unasikia wenye malalamiko fuata utaratibu, kwa sababu anajua watu wachache katika mamilioni ya Watanzania ambao ni mashabiki wa klabu ya Simba ndio walitengeneza hii katiba kandamizi. Yaani kama vile kipindi kile tunatawaliwa na wakoloni, walikuwa wanakuja wakina Carl Peters, wakina Richard Turnbull, wakina David Livingstone, wanaambia wazazi wetu tia saini hapa kidole. Ukitia saini maana yake umekubali eneo lako lote liuzwe. Ndio katiba ya Simba iko hivyo. Inawalinda wa vioko madarakani kuliko sisi ambao tunaongozwa. Haijatoa loophole ya moja kwa moja ya kumwajibisha kiongozi akiwa hajafanya.
Akiwa kafanya makosa.
Yes. Unaona nzuri?
Kuna kipindi ulianzishaga mchakato wewe wa kukusanya saini za wanachama 1000.
Ilitokea mimi tulianzishaga na mimi nikaanzisha, nikawa mmoja wapo watu tulianzisha hiyo kutaka mchaka mchaka huu. Kuna sehemu tuliufikisha pakubwa, lakini silaha kubwa ambalo walitumia ni sisi kutufungia, kama unakumbuka, na wakatumia vibaya mamlaka ya jeshi la polisi na upande wa Temeke kuzuia mkutano wetu ambao tulikuwa tumeadhimia kwenda kuwatoa madarakani.
Wewe agisinga
Unanielewa vizuri? Ndio silaha pekee ambayo watawala wanapenda kuitumia ukiwa madarakani. Sisi tunawaambia hivi, kukosa ubingwa mara 4 mfululizo sisi tumechoka.
mmechoka.
Na hawana cha kutuambia. Hivi ni kiongozi gani leo wa klabu ya Simba atakuja mbele kutuambia oh, mtulie, tunafuata tathmini, unajua mtu wa pole? Yupi? Na wana Simba tumkatae huyo mtu kwa nguvu zote.
Sema Mangungu mwenyekiti wenu.
Asije katokea mtu akatuambia oh, tutulie, uongozi unafanya kazi. Uongozi gani? Uongozi upi? Upi?
Uliona posti ya afisa habari wako Ahmed Ally alisema
Kaka, usizungumzie masuala ya habari. Sisi tunazungumzia masuala ya klabu yetu sasa.
yes, ndo anaizungumzia sasa klabu yenyewe.
Kaka, usiniletee masuala ya afisa habari hapa. Mimi nazungumzia klabu ya Simba. Afisa habari ni mwajiriwa. Leo anza kuwepo Simba, kesho Yanga. Alikuwepo Ahmed Ally, yuko Simba, kesho leo yuko wapi?
Alikuwepo Azam, sasa hivi yuko
Ahmed Ally alikuwepo Simba, leo yuko wapi? Nani alikuwepo? Haji Manara alikuwepo Simba, leo yuko wapi?
Haji Manara, yes. Sasa hivi alikuwa Yanga, sasa hivi yupo
Nakwambia Haji Manara alikuwa Simba, akaenda Yanga, leo yuko wapi? Kwa hiyo watendaji hawa klabu ya Simba usizungumzie hilo. Mimi nazungumzia wanachama kwenye klabu hii. Hii klabu ni wanachama, sio klabu ya mtu. Unazungumzia mtu ambaye leo anatakapo Simba kesho akaondoka. Dr. Mo, labda nikupe historia ya klabu ya Simba. Tushakuwa na wasemaji wengi, sio wasemaji tu, watendaji wengi. Alikuwepo Mario Clifford Ndimbo ndani ya klabu ya Simba kama msemaji wa klabu ya Simba. Ukumbuke? Leo yuko wapi? Ni mtendaji wa TFF. Alikuwepo Juma Nkamia kama msemaji wa klabu ya Simba. Leo yuko wapi? Alikuwepo Zainabu Abdalla, unamjua wewe? Leo yuko wapi? Alikuwepo Haji Sunday Manara, klabu ya Simba. Leo yuko wapi? Alikuwepo Ezekiel Kamwaga. Wote hawa ni watendaji waliopita Simba, wameondoka. Mimi niko wapi leo?
mwanachama. Wewe mwanachama hapo upo Simba, yes.
Bado nipo Simba, ndio mwenye klabu hii. Alikuwepo Hassan Dalali kama mwenyekiti, alikuwepo Aden Rage, alikuwepo Kaburu, Hansi Aveva na watendaji wengine wakubwa ambao walifanya kazi kubwa na nzuri katika klabu yetu ya Simba. Leo wako wapi?
Amekaa pembeni hapo kabisa.
Mimi Dr. Mohamed Hamisi.
Bado upo na klabu.
Sasa klabu hii ni wanachama, wanachama badiliki kaka. Usizungumzie watendaji kama amesema fulani, ndio maana tunasema mwenyekiti Mangungu imetosha.
Lakini Dr. Monye, kuna nyakati ambazo mlikuwa mnafanya vizuri sana, na nyakati hizo ambazo mlikuwa mnafanya mkiwa na viongozi wenu hao ambao pia mnawakataa kwa wakati huu. Na hata hivi karibuni, subiri basi Dr. Mo. Na hata hivi karibuni mlipokuwa mnafanya vizuri katika mashindano ya kimataifa, tulikuwa tukiwaona nyewe mkiwa mnashangilia, mnafurahi kabisa na mnasema kweli tunatengeneza timu. Lakini naona mmekaja kuibuka mashabiki na wanachama wote mara baada tu ya kufungwa mara ya 5 na Young Africans.
Jambo dogo hilo. Yaani wewe unachukulia poa kiongozi ambaye unaongoza wa Tanzania, mashabiki wa klabu ya Simba zaidi ya 40,000. Leo Unatuambia leo, unatuambia hujui makosa yako. Shame on you. Shame on you. Leo wewe kiongozi kweli mwenye weledi na maarifa utuambia hujui makosa yako.
Kamwambia mumwambie sasa.
Ndio hii inamwambia kwamba shame on him. Ni aibu kubwa. Wewe kiongozi mkubwa usema hujui makosa yako, tumekosa ubingwa mara 4. Tumefungwa na Yanga ametupakata mara 5.
Akauliza angefanyaje sasa?
Subhanallah. Inna ilahi wa inna ilaihi rajiun. Mwenyezi Mungu nipe subira kubwa kama ya Nabii Yusufu. Mungu nipe subira kubwa kama Nabii Ibrahima. Maana kwa kuwa na viongozi kama hawa ni janga kwa taifa. Unakuwa kiongozi umekosa ubingwa mara 4. Nini malengo ya timu ya klabu ya Simba?
Nikichukua vikombe.
Ni kuishia nafasi ya pili kila mwaka?
Hapana, kuchukua vikombe.
Ni kuchukua vikombe. Umefeli kuchukua vikombe miaka 4. Hao sio makosa? Umefungwa na mtani wako mara 5 mfululizo, nje ndani, hadi leo nakuita Viola.
Mbona mlivyokuwa watatu msimu, achana na hulo malizika wa 24 25.
Tuliongea kusikia hatujaongea.
Lakini kelele hazikuwa kubwa kama hivi za sasa hivi.
Kelele tena ndo zilikuwa kubwa sana mpaka mimi nikafungiwa, uzikumbuki? Wewe au ulikuwa hapo Dar es Salaam umesafiri.
Nilikuwepo Dr. Mo.
Sasa kelele zilikuwa kubwa.
Lakini naona sasa hivi ndo zimezidi.
Zimezidi kwa sababu hata mwaka jana unaona hicho anachokiposti msemaji kwamba tutulie,
Ndio, aliposti hivyo hivyo.
viongozi wetu wanathamini, wanatafanya tathmini sio nini. Mwaka jana aliposti, fuatilia page yake mwaka jana baada ya ligi kuisha.
Alifanya hivi hivi
Sasa maana yake nini? Biashara zizo kwamba na yeye atuliza tena mwaka kesho tena hakuna. You will never expect any kind of development changes kama wewe unafanya mambo yale yale kila siku.
kila siku.
Huwezi kuexpect maendeleo. What is development? Is a progress, is a stepwise changes from one step to another step, to another step, ambao the next step inakuwa it is better kuliko step iliyopita. That is development. Maendeleo ya Simba yako wapi?